Barabara kabisa, mtazamaji wetu, kumbuka tumekuwa hapa tangu asubuhi na sherehe nzima ya uzinduzi, sherehe nzima hii ambayo imekuwa ni siku ya ukumbusho ama siku ya maadhimisho ya miaka 10 baada ya hii kwaya inaitwa namna gani?
The Saints Ministers.
Ambao walianzisha sasa miaka wa 10 huu ambako wanafanya uzinduzi ama wanafanya ukumbusho ili kuweza tu kumrudishia Mungu shukurani. Na tulikuwa na mmoja wa viongozi ambao walikuwa wanaandaa makala haya ambao waliandaa tangu ilipoanza mpaka ikatimia siku ya leo. Atueleze waliandaa namna gani na kufikia leo mambo imekuwaje. Dada hujambo?
Sijambo, Julie.
Unaitwa nani? Basi tumejua kwamba wewe ni mwenyeji wa tamasha hili, tungependa kwamba utueleze mlianza namna gani na kufika sasa mmekamilisha kwa njia gani?
Maandalizi yalianzwa, niruhusu nitumie Kiingereza. Tulianza at the beginning of this year. Imekuwa challenging kidogo kwa sababu tumekuwa tukijihudumia wenyewe kwa wenyewe. Imekuwa TMI, tunaita TMI, total member involvement. Kwa hivyo ilikuwa ukipatiwa nafasi ya kufanya kitu unaisukuma mpaka mwisho. Lakini tunashukuru Mungu, tuko na associates wazuri sana, walijitolea ku support 100%. Members wetu pia walikuwa na targets zao, walikazana 100%. Yeah, ndio kwa maana tumekuwa na sherehe kama hii. Tunashukuru Mungu sana, asanteni sana kwa kufika. Personally nilishtuka kuona kanisa imeanza kujaa around 11. Nilikuwa nadhani watu watachelewa chelewa, lakini walirauka. Na in case mtu alikwazika mahali, mtusamehee, lakini asanteni sana kwa kufika.
Na katika maandalizi ama katika kamati ya andalizi mmekuwa watu takriban watu wangapi?
Kamati waandalizi tumekuwa watu, hata sijai hesabu, lakini nadhani tuko wengi sana, tuko around 7 8.
Labda mlitumia bajeti kama ya hela ngapi?
Bajeti nayo ilikuwa mingi, hiyo siwezi sema mbele ya watu, lakini pesa ambazo zimetumika hapa ni mingi.
Unasambiaje watu ambao wamehudhuria tamasha hili na kuna wengine bado hawajaweza kuhudhuria? Unaweza waambia namna gani?
Sisi tunashukuru Mungu kwa kila kitu, kwa I mean, kitu tumeona leo actually tunashukuru Mungu. Tumeona kuwa watu wanatupenda kweli. And it's amazing. It's really a blessing. God bless all of them. Mungu awabariki yani sana kwa kuwa na sisi, kukuja kusimama na sisi, kucelebrate na sisi. Yeah, we are very grateful.
Haya, kile ambacho nakusihi kwamba dada uweze kuwa na wakati mwema.
Asante sana.
Asante.